Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza imetoa ufafanuzi wa kukamatwa kwa mkurugenzi wa shirika feki lisilo la kiserikali Popular Center Youth and Sports Organization Bwana Andrea Mabagara pamoja na wenzake 9 ambao pia ni watumishi wa shirika hilo.
Hii inajulikana kama Popular Culture Youth and Sports Organization. Inadili na michezo, mambo ya utamaduni pamoja na kuwawezesha vijana wajitegemee. Taasisi hii imekuwa na changamoto kubwa sana kwa muda mrefu. Ni taasisi ambayo imekuwa ikifanya utapeli wa ajira. Tulikamata watu 10 akiwemo mkurugenzi mkuu wa NGO hiyo ambaye ni Andrea Mabagara. Wengine ni Hezron Tingatinga, afisa utumishi mkuu, Felix Rugakingira, mkuu wa idara kanda, Mary Maswe na Asha Mzinga, waratibu watendaji wa kanda, Lilian Rwelamila, mhasibu mkuu, Edgar Shinyanga, meneja miradi, George Mashimba, mkurugenzi mtendaji, Anthony Msemakweli, mkaguzi wa kanda na Abdalla Waziri, mhasibu, kwa kosa la kujipatia kwa njia ya udanganyifu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu pamoja na kosa la kuomba na kupokea rushwa kifungu cha 15 kidogo cha kwanza na cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007.
Aidha, Bwana Makale amesema watuhumiwa hao kati ya mwaka 2014 na Julai mwaka 2017 wamejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kiasi cha shilingi milioni 24 kutoka kwa watu 800 ambao wamesajili kwa kuwatoza shilingi 30,000 kila mmoja kama gharama ya maombi ya kazi ambayo ni hewa.
Kati ya mwaka 2014 hadi Julai mwaka 2017, NGO hii imeweza kujipatia milioni 24 kutokana na watu 800 ambao wamesajiliwa kwa kuwatoza kila mmoja shilingi 30,000 kama gharama za maombi ya kazi ambazo ni kazi hewa. Aidha, mbali na 30,000 zinazotolewa kama ada, kila mmoja kwa nyakati tofauti aliwahi kutoa 300,000 mpaka milioni 1 kama rushwa ili ajipatie hiyo kazi. Tarehe 19 tulipopata taarifa za watu kutapeliwa na kuchukuliwa hela zao, tulienda pale saa 1 tukakuta watu zaidi ya 200 wanasaini wanaondoka. Lakini hao watu wana tatizo la ufahamu. Mishahara yao ukiangalia kwa mujibu wa payroll, wapo wenye dola 4,500, 3,800, na anategemea hii hela italetwa na Shirika la Afya Duniani alipwe malimbikizo yake ya miaka yote ile. Na kwa ufahamu ule anaamini kabisa sisi tunapoenda kufanya kazi pale tunaingilia masilahi yao. Wali react mpaka tukaita polisi. Tulipeleka maafisa kule kujaribu kuwasaidia hao wanaotapeliwa, lakini kwa imani yao wanajua kuna kitu kinakuja tena kizuri.
Taratibu za kisheria zinaendelea dhidi ya watuhumiwa hao, ambapo watuhumiwa hao huu ndio msimamo wao.
Ni kwamba utaratibu wa malipo ni kwa ajili ya mitihani, na mtu anapopewa mtihani tukapeleka matokeo yakaja akaonyesha kwamba amepata ajira, anapewa maelekezo kwamba asubiri kwanza induction seminar, semina elekezi. Baada ya semina elekezi ndipo atakapoanza kazi rasmi. Na yule ambaye ana uwezo wa kurudi nyumbani atasubiri baada ya kuwa ameitwa kwenye semina elekezi na ndipo aweze kuanza kazi rasmi.
Project hizi zimeandaliwa kwa muda mrefu na sisi pale ni wasimamizi tu. Taratibu zote bado ziko kwenye maandalizi. Hela sisi kama shirika au PCYSO haina hela, bali hela inatolewa na wafadhili, na mfadhili anatoa hela kulingana na kadiri maandalizi yanavyoyaagiza. Tulikuwa tumeshafika hatua ya mwisho, tumekuja kuvurugiwa tena.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kupitia kwa mkuu wake wa taasisi hiyo mkoa wa Mwanza Bwana Ernest Makale amewakumbusha wananchi kuwa rushwa ni kosa la jinai, Hivyo inampasa kila mmoja akemee suala hilo. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.